Kwa namna ambavyo tafsiri zilikuwa zinatolewa hizi kanuni kwamba vyama ambavyo havijasaini hizi kanuni hazipaswi kushiriki uchaguzi. Lakini ukisoma kanuni zenyewe za maadili ya uchaguzi zinasema kanuni hizi zitaanza kutumika siku moja baada ya wagombea kupitishwa. Maana kwamba mpaka wagombea atakapopitishwa ndo kanuni hizi zitaanza kushiriki, zitaanza kuwabana watu. Sasa nasema zinaanzaje kuzuia watu kushiriki uchaguzi wakati muda wa kutumika bado? Tukaona hii sio sawa. Lakini pia unasema kwamba vyama ambavyo havijasaini kanuni za maadili havitashiriki uchaguzi huu au uchaguzi mwingine wote mdogo utakaotokea mpaka 2030. Sio sawa. Kuna vyama ambavyo vinaweza vikasajiliwa mwakani, uchaguzi mdogo ukatokea baada ya mwaka mmoja, visishiriki kwa sababu havikusaini kanuni za maadili. Sio sawa. Kwa hiyo tukaona hizi kanuni za maadili zina adhabu kali, zimeundwa katika mfumo ambao unakomoa na kusababisha misingi ya kikatiba ambayo imeainishwa kwenye ibara ya 5 inahusiana na watu kushiriki na kupiga kura, misingi ya ibara ya 21 ambayo inahusiana na watu kushiriki kufanya maamuzi juu ya maslahi ya nchi yao, vinakuwa vinakiukwa.